Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tulisoma somo linaloitwa Al-Ankabut. Husimama imara buibui wa kike katika kutengeneza zile shabaka, yani kuzikusanisha zile nyuzi na kutengeneza mawindo kwa kutumia nyuzi munhaniyatin, zilizopinda, kwa maana ana uwezo wa kutengeneza katika mfumo wa kupinda au mustakima. Inakuwaje sasa huyu ankabuti anawezaje kutengeneza mawindo yake? Huwa anatengeneza mgandamizo katika sehemu ya tumbo lake ili aweze kutoa uzi wenye mfumo wa hariri. Katika tumbo lake kuna tezi sita. Hizo tezi sita hizo ndio zinatoa ule uzi. Kuna wakati hutoa ncha ya mwanzo ya ule uzi na kuituma iende ipepee tu. Inapopepea ile itakwenda itagusa ima katika mti au katika jani la mti au sehemu yoyote. Yeye hushuka sasa ardhini na uzi mwingine, naye anaendelea katika kazi ya kufanya, yani ule ushonaji wake au ufumaji wake katika hali za namna hiyo. Usifikiri nyumba hiyo, huu ni mtego. Akishamaliza kutengeneza, anachokifanya sasa yeye anatengeneza nyumba yake pembeni ya mtego wake. Huwa anafunga uzi. Uzi huo unakuwa ni wa hariri na mgumu, unatoka pale katika sehemu ya ule mtego wake moja kwa moja unakwenda katika sehemu ya nyumba yake pale anapokaa yeye. Sasa hii sasa inaitwa ni nini? Khaitul indhar, kwa maana ni uzi ambao unaotoa taarifa kashakamatwa huko. Buibui ni katika wadudu ambao uoni wake ni mdogo sana. Kwanza ana macho manne, lakini anaona kidogo sana. Kwa hiyo anatumia hisia kusikia ile mtikisiko zaidi kuliko kuona. Kwa hiyo anachokifanya sasa, anapimia ukubwa wa mtikisiko au udogo wake. Akiona mtikisiko ni mkubwa, basi anajua kiwindwa kilichokamatwa ni kikubwa pia. Ikiwa kama ni mkubwa, atazunguka mbali sana, huku anatengeneza nyuzi mpya kwa ajili ya kumzunguka yule na kumwekea nyuzi imara na madhubuti ili asiweze kutoka. Alafu kisha yeye anaondoka, anatulia tena nyumbani kwake, hakikishe kwanza mpaka huyo amefanya nini, amekufa au amepoteza nguvu. Atakwenda katika kile kiwindwa chake kwa kutumia uzi mwingine unaitwa alkhaitul amina, uzi ulio salama. Huwa baada ya kutengeneza anamwagia juu yake gundi ili atakayeingia anase pale. Lakini ikitokea amekosea sasa, kaingia katika ule ambao unayo gundi sasa, na akajikuta miguu yake ameiweka katika uzi ambao tayari una gundi, anachokifanya mwili wake namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba, huwa unatoa aina ya maji maji kama mafuta, mafuta ambayo ndani yake ana kemikali inakwenda kukata ile gundi ambayo ilomkamata yeye. Kwa hiyo ana uwezo wa kutembea vizuri kwenda katika kiwindwa chake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo sasa, akishafika pale kwa kile kiwindwa chake, anachokifanya huwa anakitemea sumu pap, pale pale ana paralyze, anapooza yule kiwindwa chake. Kisha atamtemea mate yake. Luab ni mate ambayo yana enzyme, sawa, kwa ajili ya kuanza kumeng'enya au kuozesha. Sasa yeye anakula zake vya ndani tu. Tena anakula kwa mtindo gani? Yeye anachokifanya ananyonya kama majimaji tu, ndio anachokula yeye. Sasa Allah anasema nyumba iliyokuwa dhalili na dhaifu ni nyumba ya buibui, kwa sababu buibui mwanamke ana ukubwa zaidi ya mara 6 mpaka mara 7 ya buibui mwanaume. Alafu sasa buibui mwanaume anahitajika wakati ule buibui mwanamke anapotaka kutengeneza familia. Basi akishatengeneza pale familia na kakaa kwa muda mrefu hajapata kiwindo, anachokifanya ni kumkamata yule mume kwa sababu anamzidi uwezo na kumfanya chakula. Kwa hiyo mume analiwa. Inna auhana albuyut la baitul ankabut, nyumba mbovu haifai kabisa ni nyumba ya ankabut. Kwa hiyo hata mwanadamu nyumba yako ikiwa hivyo, mke ndo mwenye sauti, wewe hauna sauti, wewe ni buibui tu, na ni nyumba haifai kwa mujibu wa Qur'ani namna inavyotuambia. Mmoja katika wasemi maneno ya hikma anasema hivi: la khaira fi baiti nimrii tasihu fiha ad-dajaja wa yasmutu ad-dik. Anasema hakuna kheri katika nyumba ambayo anayewika mle ndani ni tetea, ndo anawika, alafu yasmutu dik, alafu jogoo kimya, tulia hapa. Hiyo nyumba ya namna hiyo buibui tu wewe katika mazingira kama hayo. Yaani nyumba ukiona anayewika ni tetea, ndio anawika, alafu jogoo tulia kimya, buibui tu wewe. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Au hana albuyut la baitul ankabut.